Presha yetu itakuja itaifanya nchi ibadilike. Haya, hayo mamtu ya Kigoma si yatapitia kwenye upepo wetu? Hayo ya Tanga ambayo yatoki si yataneemeka? Leo yanapata nini? Huko Kigoma kuna nini? Yanauza mikebuke tu, si mikebuke, samaki mikunjana kama nyoka, kwa sababu hayana dili lolote. Likibadilisha dili na dagaa, akili likibadilisha sasa likauze mawese, hayana dili. Ubongo ulishasizi kwa sababu ya kudanganywa. Likihama mawese limehamia dagaa, likihama migebuke, kwisha, halina idea nyingine. Sana sana litapelekewa bodaboda, hakuna kitu kingine. Atapelekewa bodaboda aone ndo ametajirika. Anaona atahama kwenye migebuke, atahama kwenye dagaa, ataenda kwenye mawese. Likijana lilishakuwa na akili mbovu kabisa, inawaza mawese, dagaa na migebuke. Halina akili ingine ya kupanuka. Alijui kama nchi inaendaje, ndio maana yatoki kuandamana. Mwingine anadhani maandamano ni fujo. Hapana, wale vijana walikuwa wanataka nchi ibadilike. Aya, nyewe mnaosema kwamba eti wameandamana wamepigwa, amjui. Haya, sasa hivi kuna nini? Hiyo hayo maliziano yanayotafutwa ni ya nini? Hayo matume yanayoundwa ni ya nini? Kwa ajili ya wale vijana walioandamana na roho zao zimepotea. Ndio maana kuna tume ya maridhiano, kuna kwenda kutengenezwa kitu, kuna kwenda kupata mabadiliko kwa ajili ya zile roho. Wasingetoka wale, tungezidi kufa tu hivi hivi. Sasa hivi hata dunia imeona wale vijana walivyoandamana, bunge la Ulaya lilijadili, CNN ilionyesha kwa ajili ya wale vijana. Lakini zamani kulikuwa hakuna uwezo kusikia CNN tumeonyeshwa, tunapigwa tu kama mambwa. Nchi inatengeneza matatizo alafu inayatatua yenyewe. Wamekamata vijana karibia 1000 nchini, alafu inatoka eti msamaha wa rais. Na nyie wengine eti unatoka kabisa unasema kwamba eti asante sana rais, nimekuzabua mabao ya uso alafu umevimba uso alafu unatoka unaambia asante sana Sama. Hey, unanishukuru kwa pua lako limevimbiana hivyo. Hatukubali. Hatukubali. Kama kufa watu uwe wote, lakini hatukubali. Nimeona mpaka kuna bibi kizee leo anaongea kwenye mtandao, anasema haiwezekani. Kipindi cha Mwalimu watoto wake walienda kupigana jeshini, lakini tujaona Mwalimu anawapa vyeo. Umeshaona? Ruge, toa kikombe, watu wanalalamika kwenye comment. Ruge B, toa kikombe kama ukiona ongea.
Balkisi, Balkisi niweke umodereta hapo. Ruge, toa kikombe.
Balikisi, mtoe. Internet ya Abili imeshakuwa tayari, atakuja atawapa. Kama moderator mnaweza mkamuona chini, mtazameni kwa makini chini, anaweza akawepo. Umeona? Internet imeshakubali, maandamano yameshafana, ushirika yote yale ya Amnesty, Human Rights, Red Cross wameshatuma wajumbe tayari. Kuna baadhi wameshafika Dar es Salaam, Commonwealth wameshafika. Mnawaona waandishi wa habari wanajifanya kama wamekuja kibiashara. Hapana, hawajaja kibiashara, wamekuja kwa ajili ya maandamano. Mmemuona kabisa ameshikana mkono na rais, ndio yule Abili alivyoenda Uingereza alionana naye. Kwa hiyo mambo yameanza kuwa mazuri. Alafu ile akaunti ya Abili and Kabili nendeni muifuatilie, yule ni UVCCM, anakamatisha watu kupitia inbox. Msikubali, ameniambia Abili kwamba yule mfuatilieni. Ila amesisitiza maandamano yamekaa vizuri, internet imeshakuwa tayari, Amnesty wamekuja, wamejipanga, UN wameshatuma wawakilishi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hamna apigwi mtu. Zile ndege mnazoziona zina nini za wanajeshi na wale wanaotroti wamewekwa kwa ajili ya kupiga mkwala, kichaa cha dogi hicho, mkwala ule. Kwa hiyo msiogope chochote. Kama tunaenda kupambania nchi yetu, twendeni. Twendeni na mabango, tufikishe ujumbe. Tusichome kitu chochote. Rekodini hii, mnao rekodi. Rekodini msambaze. Tusichome kitu chochote. Tusipigane na mtu yoyote. Tusirushe jiwe lolote. Ile klipu ya polisi ni ya uongo. Hatujawahi kuzungumza, hakuna mtu mwenye silaha. Vijana wanaamua kutangaza machungu yao walionayo moyoni. Vijana wamechoka kuwa na ajira ya bodaboda. Bodaboda sio kazi. Kuna vijana wamesoma, Bodaboda sio kazi. Kuna vijana wamesoma wanalalamika, kwa nini wastaafu wote wanarudishwa tena kazini? Wamemrudisha Siro, wamemrudisha Asha Migiro, wanawarudisha wazee wana miaka 70 70. Hawa vijana wanaomaliza shule wafanye nini? Haya ni mabango yatakayoongea. Kwa hiyo tusiwazuie vijana kutoka. Serikali tuwaache vijana waangalieni wanataka nini, muwasikilize. Mkiwapiga mnaongeza matatizo juu ya matatizo. Baadaye itafikia stage vijana watajitenga, vijana wataenda misituni, wataenda hata kujiunga na M23, itakuwa mabalaa mengine, tutakuja kuzaa jeshi lingine. Tuwaache, tuwasikilize, tuwasikilizeni wanataka nini, ili tuitatue nchi iwe nzuri. Tusiwaache waanze kuwaza tofauti, wasijihisi kama wametengwa kwenye nchi yao, wasijihisi kama watoto yatima kwenye nchi yao. Nchi isiwe ya kina Mwijaku tu na kina Haji Manara, nchi ni yetu wote. Badilikeni viongozi. Sasa mtaishi vipi? Watoto wenu watatembea vipi mitaani kwa uhuru? Kama hivyo wataishi vipi? Kutakuwa kuna raha gani? Una mtoto wako akitoka unajua hawezi kurudi salama, unajua kabisa atapigwa. Acheni hizo serikali, tuishi kama zamani, tunakaa vijiweni, watu wa chama na hivi na hivi. Tufanyeni hivyo. Mimi nina grupu la WhatsApp, huwa na mambo nafundisha mambo ya safari safari. Ni siku nikiwa nafundisha safari, siongelei siasa. Anakuja mtu wa CCM, anakuja mtu wa sehemu yoyote. Tena huwa nawaambia sitaki chama hapa, njoo mtu yoyote hapa, hii ni Utanzania hapa. Lakini nikiwa hapa kwenye siasa na kutandika nyundo na kupiga nyundo hapa, nikiwa naongelea mambo ya safari kule, kuwaelekeza watu namna gani utafika Ulaya, ile ni ubinadamu kule na kuaga niko na mambo ya, lakini hapa ukija na kutandika nyundo hapa, hapa niko kuitetea nchi, kule niko kwa ajili ya ubinadamu, ili upate maisha, uwe wa CCM uwe wa nini, upate kwenda na wewe Ulaya ule ufly. Lakini hapa tunakuja kurekebisha tabia ya upumbavu na uchawa, hatutaki. Ndio maana hapa tunakuwa wakali, hatutaki uchawa. Hapa unakula nyundo kwa sababu hatutaki uchawa. Uchawa unarudisha taifa nyuma, kwa sababu tutakuwa na tunajenga mabumunda tu. Serikali tukiweka wote jamii ya Babu Tale, hatuna nchi. Lazima tuweke wenye akili kama ilivyokuwa zamani. Jifunzeni serikali saizi kuweka mabumunda haya, mnayaweka kwa faida yenu tu ili mzidi kuwa watawala. Wekeni bunge kama la zamani. Mabunge ya zamani, wabunge walikuwa na akili. Niliwapa mfano siku moja, bunge la G55, nani alikuwepo? Alikuwa hai hapa. Bunge la G55, wale wabunge 55 pale. Baba, ukiuliza PhD nimeichukulia German, sijui nini nini, uprofesa si Canada, si wapi Marekani, ndio zilikuwa CV ile kipindi niliwaambia siku moja. Kulikuwa kuna kina Njelu Kasaka, Mark Mwandosya, Philip Mamo, Krisanti Mzindakaya, wakina John Marisera. Kulikuwa kuna vitu, kulikuwa kuna wabunge hata ukimwangalia unasema kweli kweli tuna nchi. Lakini saa hizi hatuna kitu, tuna upuuzi na uchafu, tuna uchafu. Hakuna mbunge. Mbunge Asha Baraka, Babu Tale, Baba Levo. Are you serious? Kweli tuna nchi? Tuna nchi? Sisemei kwamba ubinadamu, hatuna nchi. Hivi tuwachukue wale masheubwabwa wale wote wanaopiga kelele pale, niwatie bungeni, kuna nchi hapo? Wale si watauza, wataweka, watajaza mkataba kwa biliani, wale watajaza mkataba kwa biliani. Akiona zile kuku na lile sotojo, anapiga mkataba, anaweza akagawa dhahabu, akagawa mgodi kwa sotojo, kwa sababu akili imeganda, akili inawaza biliani. Ni kama Baba Levo anawaza kubeti, anaweza akagawa mgodi. Akishaona mkeka umetiki, Man U anacheza na Barcelona, anajaza mgodi kwa Man U na Barcelona, anajaza mgodi, tunaondoka, Buzwagi inaondoka kwa Man U na Barcelona, anabeti. Hatukubali wabunge wa namna hiyo. Lingine linaweza likabeti tu likiona Diamond pale, si anaenda siku nani kucheza show wapi, linajaza mgodi.
Bana we kula mgodi. Mgodi, chukua mgodi wa Kakola bana, nipelekee Diamond Marekani basi aka flow na Lil Wayne. Nifanyie collab na Lil Wayne, mimi nitakupa mgodi. Babu Tale. Babu Tale anaweza kagawa mgodi ili Diamond afanye collab na Lil Wayne. Wabunge tulionao wa kijinga, tunaweza tukakuta mgodi unaondoka kwa ajili ya collab. Lingine linaweza likatoa mgodi kwa ajili Man City limebeti. Ujinga huo. Tusikubali wabunge wa namna hiyo. Tusikubali wabunge wa hivyo. Wabunge wa hivyo tusiwakubali, ambao wana akili. Tusikubali. Asha Baraka anaweza kagawa mgodi kupeleka bendi yake si ya Twanga Pepeta ikafanye show Marekani, anagawa mgodi. Sababu akili ndio imedumaa pale, inawaza bendi tu, alafu mnawapeleka bungeni. Peleka hii tunasema ulio ukweli. Yaani hata mtu ambie sijui nini, tunasema ulio ukweli. Hatutazalisha nchi yoyote kwa wabunge wale. Rudisheni lile bunge lenye hadhi, wekeni bunge lenye misuguano ambayo linaweza likajenga nchi. Waacheni wananchi wachague wabunge wanaowataka. Mbunge ajieleze kwanza elimu yake. Mbunge asienda akajieleza tu yeye alikuwaga na beti, hatutaki. Mbunge aje na sibi. Mnawasomesha watoto wa nini? Tunapeleka shule watoto wa nini? Kama ni hivyo basi futa shule. Kwa sababu serikalini ndo tunatakiwa watu wenye akili ili watuongoze. Sasa mkimweka mtu anayeniongoza mimi namzidi akili, maana yake nini? Kuna serikali hapa. Jamani, tarehe 9 tutokeni tupinge na upuuzi wa wabunge wa namna hii. Wasije wakajirudia tena miaka ya mbele. Nilikuwa juzi naambia hapa watoto watakao, kwa mfano tuombe Mungu tufike mwaka 2050. Mimi sijui kama nitafika 2050. Labda nitakuwa nishakufa. Imebaki miaka mingapi 2050? Miaka 25. Sidhani kama nitakuwepo duniani. Haya, 2050. Vijana wa kijiweni wa 2050 watakuwa na miaka 25. Vijana wa kijiweni wa 2050 watakuwa na miaka 25. Wamekaa sasa na wenyewe wanajadiliana kijiweni. Wanajadiliana. Bana mwaka 2025 nasikiaga eti rais alikuwaga anachagua mkuu wa majeshi. Kengine kana support. Bana, anamchagua mpaka speaker. Wewe unasema speaker, anamchagua mpaka jaji, vinapiga story. Viyanki. Sema kweli. Bana, hivi yale vijana 2025 yalikuwa ni maandazi au yalikuwa ni mabumunda yale? Kwa nini unasema hivi? Bana, kwa nini? Bana, nasikia eti rais alikuwaga yeye huyo huyo anayegombea anachagua tume huyo huyo, hapo anajitangaza huyo, kanarukia kayanki kengine. Kweli? Unasema kweli? Bana, wewe vipi? Unasema kweli? Bana, babangu anayo magazeti mwanangu. Kesho njoo nayo kijiweni. Kweli? Bwana, nakwambia babangu ana magazeti nitakuletea. Hebu yalete. Vijana wanaenda kuchukua gazeti, wanaanza kusoma magazeti, vijana wa 2000 wanaanza kutucheka sisi. Kijana anaanza kusoma gazeti. Check si hapa, unaona uchaguzi hapa ulifanyikaga hapa. Bana kweli bana, yeye ndio anaichagua tume. Yeye bana, na anagombea yeye bana. Kuna dadeki mlikuwa majinga kanapiga piga ngumi kwenye ukuta. Nyinyi mlikuwa wanadamu, mlikuwa sokwe. Vijana wamecharuka. Hii ndio itakuwa hivyo. Wanaenda mbali kabisa wanasoma. Bana, nasikia kulikuwaga na mbunge mzee wa kubeti. Nani huyo wewe kweli bungeni ataingia mtu? Bana alikuwa pekua pekua gazeti hapo Baba Levo, pekua pekua Babu Tale. Vijana wanaanza kukasirika kijiweni. Hivi haya mayanki yalikuwaga mazima, yalikuwaga mabumunda. Umeona? Ndio tutakuwa tunasemwa hivyo sisi. Sisi vijana tutakuwa tunasemwa hivyo na watoto wale wa 2050 ndio tutakuwa tunajadiliwa hivyo kijiweni 2050 kwamba tulikuwa mabumunda, tunaweka mabunge na beti, tunaweka mabunge yanakata viuno twanga pepeta, yani tulikuwa majinga, hatuna mabunge ambayo.
Mpaka wale vijana wanauliza sasa huyu alikuwa na huyu aliyekuwa na beti alikuwa anajazaje mkataba labda Buzwagi huko madini na nini? Bana, shangaa sasa, shangaa. Tunaambiana vijana, tutokeni tuandamane, tutengeneze rekodi ya vijana wetu, wasitucheke. Tutachekwa na vijana 2025, vijiwe vyote vitakuwa vinatucheka. Msikatae kuzomewa 2050. Msikatae kuzomewa. Nyie wenye miaka 25 mtakuwa na 50 kama mimi. Sisi wengine tutakuwa tu tuzee twa busara. Tumekosa kazi, kanaamua kukusanya madumu yote ya chupa tukawe kaganga. Hamna kazi. Hivi wazee wa Kitanzania wana shughuli gani? Sana sana atakusanya midumu mingi, atafute dili tu awe basi apate hela. Hatutayarishiwi mazingira yoyote ya uzeeni. Vizee vyote hivyo mnavyoviona vimekuja kuja pale kumsikiliza rais, vyote vile vimepigiwa tu, vimepigiwa pasi tu mashati basi. Vimepigiwa pasi mashati vile, vimechoka kweli kweli vile. Nendeni mkavishtukize mkaone vikute vinapokaa kwenye kahawa kule. Vina lolote. Vimepiga pasi tu juzi, vimenyoshewa nyoshewa nguo juzi na wajukuu zao basi vikatoka. Kuna kengine kana trend nakwambia kamenuna, nakwambia kichwa kikubwa kimenuna tu pale. Amenuna kweli kweli na lile kichwa tazani kichwa cha habari. Vimeenda kupiga makofi tu. Vimepigiwa pasi mashati. Tunaenda kupiga, yani hamna kitu pale, vinapiga piga makofi tu. Na wale wakina Mwamposa sijui walikuwa wameendea nini pale. Eti naye ni mzee. Sasa sijui hicho kikao kilikuwa cha mkakati hata haieleweki. Tusikubali, tutachekwa. Tutokeni tarehe 9. Tena tutoke watu wengi wengi wengi, kwa sababu maandamano yameshabarikiwa, viongozi wa nje wameshakuja, hamna hata aliyerudishwa baba. Barua zimefanya kazi, barua zetu majenzi. Barua 57, barua 56 sio mchezo. Alafu na barua alizoziandika Abiri za kwenye makampuni ya ndege yule mtoto yule, zimefanya kazi. Nakwambia kampuni za ndege kuanzia tarehe 1 zote kwishne. Kwishne zote zimefanya kazi. Na wamejitahidi kweli hii wiki, wametubana kweli kweli. Wametubani kweli kweli. Lakini haijambo, leo tumepata kuongea. Na kesho tupo. Na kesho tupo. Na sisi tutajipanga. Na sisi tutajipanga. Na sisi tutajipanga. Na sisi tutajipanga. Wametupata. Washeeni watu waje hapa kwa Barkisi. Kama Abiri yupo atakuja hapa, nimemshare. Ili tupige nondo hapa, tumalize biashara hapa. Maana naweza nikaangusha, niweza kuwaangusha watu hapa, wako wengi sana sasa hivi, nikafungue, haina haja. Naweza nikamalizia hapa hapa kikao leo kikaganda hapa hapa.
Na mie kaka Sama nimekuachia ili jahazi liongoze mwanzo mwisho. Mimi nanyamaza kimya.
Nikipiga hapa hapa kijiwe.
Haya basi, ili jahazi utaliongoza mwanzo mwisho kakaangu.
Kesho kama ninapanda napanda.
Sawa.
Tunakipiga tukiwasha hapa hapa. Waambieni, washeeni watu tuje tukiwasha hapa hapa, tupige ibada zetu hapa, tukipiga hapa hapa. Umeshaona?
Na Sama, mpige nyundo Mwamposa kwa sababu anafanya ujinga, kwa sababu wewe kama kiongozi wa dini bado ukemee mauaji yaliyotokea nchini, wewe ndo unakuwa front line.
Tukipiga Kwani mimi nimeanza kumpinga tangu zamani? Kwani yule ni mchungaji? Si ni watu tu wapumbavu tu kwa sababu ya elimu. Elimu ya Tanzania ndio inasababisha watu muende kwenye makanisa hayo ya kijingajinga. Wewe ulishagawahi kuona wapi wewe anayekusalisha tajiri, wewe unayesali maskini? Si ni ujinga huo? Yeye anakuja kusema kwamba heri uwe mnyenyekevu, umaskini sijui, Sijui heri si tajiri si kupita kwenye matundu ya sindano. Pumbavu kabisa, mnaoenda kusali pale wote ni majinga. Wote ni majinga mnaosali pale, wote ni majinga pamoja na huyo anayewasalisha. Hakuna dini pale, hakuna Mungu pale, pale ni utapeli tu. Huyo sijui ananja, yale ni mapiga dili. Wale ni wezi kama wezi wengine, sema tu serikali na walinda, wale ni wezi. Wale ni wezi. Hakuna dini pale. Nyie mnaosali pale, samahani sana. Yule hamna kitu.
Acheni kusali pale, mnaenda kwenye upumbavu na ushirikina tu, hakuna kitu. Yule ni mshirikina tu, anaenda kuchukua madawa huko huko Nigeria, hamna kitu. Mimi ngoja niwaambie, zamani wakati tuko wadogo hawa watu walikuwepo, ila kulikuwa hakuna makanisa. Mimi ngoja niwape story kidogo tu kama dakika 3. Zamani makanisa haya watu waliookoka alikuwa ni mtu mmoja tu Tanzania nzima. Kwenye ujana wetu alikuwa ni mtu mmoja tu Tanzania nzima, anaitwa Moses Kulora. Tanzania nzima ninapokuambia hivi ndo alikuwa anahubiri haya, anazunguka Tanzania nzima. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Moses Kulora. Sisi wakati tuko watoto hakuna utitiri wa upumbavu huu ulikuwa hamna. Huu utitiri umekuja tu. Hawa watu zamani, hawa kina Mwamposa, Mwananja zamani walikuwa wanajiita wafanya mazingaombwe. Walikuwa wanakuja mashuleni, sisi kwenye shule zetu wanatufanyia mazingaombwe. Zamani walikuwa wanafanya mazingaombwe, kama mnajua. Wafanya mazingaombwe wote siku hizi wana makanisa. Walikuwa wanakuja wanafanya mazingaombwe, baba, sijui mara umeona sijui mara umeona nywele zimetoka, mara hivi hivi, mara sasa hivi hawafanyi mazingaombwe, wamegeuza wanaita neno miujiza. Sasa hiyo nawapa hiyo kama hamjui. Zamani walikuwa wanaita mazingaombwe, sasa hizi wanaita miujiza. Anaenda pale mbele ya kanisa anafanya upumbavu upumbavu ule wa mazingaombwe kama zamani, alafu anakuja anawaambia miujiza, nimeoteshwa. Uongo. Walikuwa wanafanya mazingaombwe. Sisi wakati tuko wadogo tunalipa shuleni pale shule tunaenda kutazama mtu saa nyingine anachinjwa kichwa hivi nini. Sasa hivi wameirudisha, wanatumia makanisa. Ile ni uongo, ni mazingaombwe. Sasa hizi wanajifanya eti miujiza. Hakuna miujiza pale, ni matapeli tu. Wanaweka maanini kule na manyoka na mazogo yote. Haya makanisa yote ni waongo. Msiende huyo kwa Mwamposa, ni mwizi tu, anawadanganya kunywa maji ya nini? Nani ambaye anaenda? Imani tu. Kila kitu ni imani tu, hakuna cha dawa nini. Mimi kila siku nagombana na hao warokole kwa sababu hii hapa. Mimi babangu alikuwa ni mchungaji, lakini Mkatoliki, hawa makatekista. Ni mchungaji. Na hao ndio katika Ukatoliki, ukisikia hizi makanisa ya Katoliki, anayefanya kazi kubwa kabisa katika kanisa Katoliki ni katekista. Ndio anayeleta waumini, ndio anayeenda kuwatafuta waumini vijijini, ndio anayeenda kubatiza, ndio anayebatiza wagonjwa humo mapolini polini wakiwa wanaumwa. Kazi ya babangu hiyo miaka karibu 60 amefanya hiyo kazi. Mimi nilichojifunza, alikuwa anashinda anatembea kwenye hospitali ile ya Bugando, anaweza kaanza wodi ya kwanza mpaka ya China, anasalimia mgonjwa baada ya mgonjwa, kumuombea hivyo hivyo, kusali naye. Kazi aliyokuwa anafanya babangu kwenye mahospitali. Mbona hawa warokole saizi hawafanyi? Hawaingii mahospitalini kuombea wagonjwa? Eti mgonjwa eti amtafute tena yeye. Eti mgonjwa yuko mahututi amfate mchungaji. Mimi nayajua maandiko ingawa sijakariri hayo, lakini nayajua. Hata Yesu alishagafanya hivyo. Yesu alikuwa anawafata wengine kabisa, wa koma si wa nini, anawafata. Anawafata. Wengine walikuwa wanaenda wanamtafuta. Kuna mmoja alikuwa amefiwa na mamake na mwanae amekufa, kaka mtu kaenda kumtafuta, kamfata, kaenda kule kwenye tukio. Kwa nini hawa walokole wetu wenyewe ndio wafatwe tu wenyewe wenyewe kina nani? Kuna ka msemo waka anasema mwenye afya hamuhitaji daktari. Nadhani imo kwenye Biblia, sijakalili. Mwenye afya hamuhitaji daktari, anayemhitaji daktari ni aliye mgonjwa. Lakini sasa mgonjwa anapokuwa mahututi anafatwa. Mgonjwa anapokuwa mahututi anafatwa na dokta. Nadhani niyo mnaelewa. Ambulance za nini?
Sisi wake zinafata mgonjwa. Sasa hao walokole eti wenyewe wanafuatwa wenyewe tu. Sasa hapo ndio mjue sasa kuna uchawi tupu. Umeshanielewa?
Kama akaunti ya Balkis ishaanza kuchezewa,
Kwa hiyo sasa
watu hawawezi kurequest hapa.
twende kwenye maandamano.
Kaka Sama, tunaomba mwongozo kwa sababu zimebakia siku chache na hatuna muda tena, hatuna muda wa kupoteza.
Hiyo najua, hiyo ninajua na nadhani nimeshatoa direction yote. Tulikuwa
Ndio.
tunakazia watu waje wengi. Sasa siwezi nikaanza kuongea watu hawajakaa kwenye level. Tunaongea ili watu wakija wasirudie rudie mambo hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa tulikuwa tunakazia, tunaeleza kwanza nchi yetu ikoje, tunaishije, tunaishi kwa hofu na nini. Tumemaliza hayo. Kuhusu maandamano ni kutoka. Nadhani leo mmeona wameongea watu wengi. Yule mzee Butiku kaongea kabisa, maandamano yapo tarehe 9. Polisi wote wanasema maandamano yapo tarehe 9. Mashirika ya nje yameshakuja, Amnesty wameshakuja, Commonwealth mmemuona kabisa, yeye kajionyesha kabisa, kaenda mpaka kwenye ofisi ya rais, wameshafika. Maandamano yapo. Kwa hiyo Barikisi, watu hawaruhusu, inagoma kupandisha.
Balkisi, huko una meseji gani unapata? Mbona kama live imeanza kuleta shida? Watu wanasema hawezi kurequest.
Mimi sijapata message yoyote da Zawadi hapa, lakini kweli naona wanapanda wanashuka, kwa sababu sijaweka chochote mpaka sasa hivi, unaona?
Ni automatic kupanda, umeweka automatic?
Yeah, automatic.
Hebu weka.